Chama cha siasa cha UDP kimeahidi kuwa iwapo kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, kitahakikisha kuwa kinasimamia matumizi sahihi ya rasilimali za nchi. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia UDP, Saum Hussein Rashid, ametoa ahadi hiyo Septemba 10, 2025 wakati akinadi sera za chama hicho katika viwanja vya soko la Nyankumbu mjini Geita. Saum amesema kuwa Tanzania imebarikiwa rasilimali nyingi ikiwemo madini, maji na ardhi yenye rutuba ambayo iwapo itatumika kwa ufasaha, kila Mtanzania ana nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya taifa. Saum amesema ili kufanikisha yote hayo, UDP imejikita na imeweka kipaumbele katika sekta ya kilimo, viwanda, afya, elimu na maji.
Kama chama tumejipanga, tuna mikakati thabiti, ikiwa lengo kubwa ni kuwainua wananchi wa Tanzania, ni kuwainua wananchi wanyonge, lengo likiwa ni kuwajaza watu mapesa kibao. Tunaposema mapesa kibao, maana yake ni kufungua fursa za kiuchumi. Tumevipa vipaumbele katika sekta ya kilimo, katika sekta ya viwanda, katika sekta ya afya, elimu na maji. Na tukianzia Geita ambayo ina rasilimali za kutosha, ina rasilimali madini za kutosha, ni lazima tuhakikishe rasilimali hizi zinawanufaisha Watanzania wote na hasa wazawa. Kama ambavyo tumesikia, kuna changamoto kubwa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kuna changamoto kubwa katika mitaji, kuna changamoto kubwa katika maeneo. UDP imejipanga kuhakikisha endapo kuna rasilimali hizi za madini, kama kuna uwekezaji, uweze kuwa ni uwekezaji wenye tija ambao wazao watafaidika na wawekezaji watafaidika. Lazima tutoe ruzuku ambazo zitawainua wachimbaji wadogo wadogo. UDP oye! Lakini pamoja na ruzuku hii, lazima tuwe na vifaa vya kutosha vya utafutaji wa madini, kuchimba na hatimaye kuchakata, ili bidhaa hii iweze kuwa na ubora kabla haijatoka hapa. Kama tunavyoona Geita, kama ambavyo tunajua, ni karibu na Ziwa Victoria. Haiwezekani mpaka sasa kuwe na changamoto ya maji safi na salama. Tumejipanga kuhakikisha tunachimba visima virefu katika maeneo yote ili kuondokana na changamoto hii ya maji kabisa. Tunaona maji ndio uhai wetu, maji ndio rasilimali ambayo inabeba kila sekta. Hivyo ni lazima tuwekeze katika maji, maji safi na salama. Tukiwa na maji safi na salama, hata magonjwa tutayaepuka. Lengo kubwa la chama chetu ni kutoa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu, lakini kutoa elimu ambayo ni ya ujuzi, ili mwanafunzi huyu aweze kupata elimu itakayokuja kukwamua, kwa maana kumkwamua yeye binafsi, lakini kulikwamua taifa letu na kuwa na wajuzi, wataalamu wa kutosha. Tukiweka msingi imara, maana yake tutakuwa na taifa imara. Geita oye! Tukiangazia katika sekta ya afya, kama tunavyojua, afya ndiyo msingi wa maendeleo yetu. Afya ndiyo kila kitu. Tunapokuwa na afya, ni lazima tufanye kazi kwa bidii. Kama chama tumejipanga kuhakikisha tunakuwa na bima yenye gharama nafuu kwa wote. Bima ile itahakikisha inatoa matibabu, gharama zote za utaalamu mbalimbali zitabebwa na bima hii. Lengo kubwa likiwa ni kuimarisha maendeleo ambayo tumeyasema. Lazima tuwekeze vya kutosha katika afya. Tutahakikisha tunaweka miundombinu ambayo ni rafiki kwa wafanyabiashara, ambayo ni rafiki kwa Watanzania wote wanapotaka kufanya biashara zao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tuhakikishe miundombinu ikiwa ni ya barabara, basi iwe ni barabara zenye kiwango cha lami iliyo bora. Kama ni miundombinu ya aina yoyote, basi iweze kuwa na ubora ambao tunausema.
Awali akizungumza katika mkutano huo wa hadhara uliofanyika katika soko la Nyankumbu mjini Geita, Mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia chama cha UDP Juma Faki amewataka na kuwaomba Watanzania kuhakikisha kuwa wanatumia fursa ya kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 ili kuchagua viongozi wanaowataka wenye tija na wenye kuweza kufanikisha hatima ya maendeleo endelevu katika taifa la Tanzania.
Ndugu zangu wa Geita, huu muda tulionao sio muda wa kuchezea hata kidogo. Nafasi hii ambayo tumeipata kwa miaka 5 tuitumieni vizuri sana. Wale ambao hawafai katika maeneo yetu ndio nafasi pekee ya kuondosha na kuweka wengine ambao wanafaa kuendesha vizuri na kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu wa Geita, tukakichagua chama cha UDP ili watuletee maendeleo.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Yohana Shidapo, Daily News Digital.